Lady, that is where he portrayed as an enemy of the people, and people said the truth. And I remember you see never beg for a
Let me ask you.
But ana kuna point nani, kuna point Steve ni best yangu, but kuna point Big Daddy anasema hivi.
bread and I will never fucking beg for a bread.
Ndio hiyo nasikia, ndio hiyo nasema.
Period.
But do you know another thing? Big Daddy na Steve Nice, they are just 5 minutes away. If kitu ingehappenia Pesh, wangeweza kusema
Ndio bwanako, ndio bwanako ako hapa.
No, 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 no. Ana, mimi kuna huyu, kuna mabeshi za Steve.
sijui Steve Nice ni mbaya, Steve Nice ni nini, kama angemsaidia.
Kuna mabeshi za Steve that try to pin him down. I don't take people that are fighting Steve because I want to ride on the kiki. Sijai jump on Steve's enemies because nataka kumfight.
But you know, Big Daddy, you and Steve, your differences, unajua kenye
Mimi mpaka nampigia simu namuuliza, bro, ABCD imefanyika juu ya nini? But Steve anangoja tu nikosana na mtu hivi, ashadandia. Na this is not the first story, this is the second one. Kuna dem anaitwa Wamboi. When me and them disagree on opinion, Steve anatafutaga watu nimekosana nao, anakuja kuwarukia. Mimi it's the other way, opposite. Aseme hapa ako saizi, ni lini nishairukia mtu amekosana na Steve nikakuja hapa to thrive on it.
Biggie, Biggie, wacha ni Biggie. Biggie, mi sitaki kuargue but
Ulipigia polisi wanishike, niko nje. Pigeni tena wanirudishe ndani.
001 rudi guest.
Mpaka miaka 59.
Biggie, wacha let me tell you Biggie, wacha nikwambie, unajua right now you're acting on emotions without even a, you are okay, tulia
I'm not talking on emotions, Steve. The moment tu alikucontact na amekosana na mimi, kama ulikuwa best yangu ama hukukuwa best yangu, you being a man as me,
Thank ambia 001 arudi.
okay,
Steve,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
bloody fucking, I'm like, oh.
Yeye ndo alipigia Steve, si Steve alimpigia. Yeye ndo alipigia Steve.
Kama Steve alikuwa best yangu ana, that is where you draw the line. Unamwambia wewe na Biggie, I don't want to get involved. Ukuje hapa kwangu.
By the way guys, mimi shida yote Biggie kushikwa nilijua ni Kapunye.
Period. It's as simple as such.
I thought ni Kapunye ameita makarao.
Hii kuwa Kapunye, Recho, I swear to God.
Kumbe si
Mimi
Why you sure it's not Kapunye?
Kapunye.
nitatetea Kapunye na maisha yangu yote.
Why you sure it's not Kapunye?
Kapunye was not involved.
Walai si Kapunye.
Kapunye alikuwa anadandia hii story because anipendi, ako na vendettas na mimi.
Eh.
Kapunye was just riding on the story.
Mimi I thought ni Kapunye.
It was not her. It was not her.
Ah.
And what made you think it's Steve?
Ungeniuliza na wewe umbwa hii.
Hi baby. And what made you think it's Steve?
It's Steve. Wewe ana, I've been your lawyer so many times, one different occasions.
No, I want you to make me understand why.
Rachel, there's a code of brotherhood.
Why do you think it's Steve?
There's a code. Come on, can you just listen, Wana? There's a code of brotherhood. Whether you disagree with me on opinion, na mwanamke wangu akutafute when they know me and how we are not in good terms. It's your responsibility you as another man umwambie, you know what? I'm not getting involved. Period.
Let me tell you a funny fact. Big Daddy, I understand your point.
No, skiza, Ana, Rachel na Steve, Rachel, Ana, Ana,
But unaona sahi wakati Pesh,
Wewe.
Obligation to accommodate huyo mwanamke when I'm having fights with her.
yeah,
How about that?
wacha nikwambie.
Kuja ku accommodate them nimekosana na yeye kama ni best yangu.
It's okay. Let me tell you the truth. Let me tell you a funny fact.
The moment he accommodated that lady, that is where he portrayed as an enemy of the people, and people said the truth. And I remember you see never beg for a
Let me ask you.
But ana, kuna point nani, kuna point Steve ni best yangu, but kuna point Big Daddy anasema hivi.
bread and I will never fucking beg for a bread.
Ndio hiyo nasikia, ndio hiyo nasema.
Period.
But do you know another thing? Big Daddy na Steve Nice, they are just 5 minutes away. If kitu ingehappenia Pesh, wangeweza kusema
Ndio bwanako, ndio bwanako ako hapa.
No, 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 no. Ana, mimi kuna huyu, kuna mabeshi za Steve.
sijui Steve Nice ni mbaya, Steve Nice ni nini, kama angemsaidia.
Kuna mabeshi za Steve that try to pin him down. I don't take people that are fighting Steve because I want to ride on the kiki. Sijai jump on Steve's enemies because nataka kumfight.
But you know, Big Daddy, you and Steve, your differences, unajua kenye
Mimi mpaka nampigia simu namuuliza, bro, ABCD imefanyika juu ya nini? But Steve anangoja tu nikosana na mtu hivi, ashadandia. Na this is not the first story, this is the second one. Kuna dem anaitwa Wamboi. When me and them disagree on opinion, Steve anatafutaga watu nimekosana nao, anakuja kuwarukia. Mimi it's the other way, opposite. Aseme hapa ako saizi, ni lini nishairukia mtu amekosana na Steve nikakuja hapa to thrive on it.
Biggie, wacha ni Biggie. Biggie, mi sitaki kuargue but
Ulipigia polisi wanishike, niko nje. Pigeni tena wanirudishe ndani.
001 rudi guest.
Mpaka miaka 59.
Biggie, wacha let me tell you Biggie, wacha nikwambie, unajua right now you're acting on emotions without even a, you are okay, tulia
I'm not talking on emotions, Steve. The moment tu dem alikucontact na amekosana na mimi, kama ulikuwa best yangu ama hukukuwa best yangu, you being a man as me, Steve,
Thank ambia 001 arudi.
okay, can I ask you a question?
I would not accommodate somebody mwenye anakukosea jina.
Okay, can I ask you a question?
Vile ulinicontact ukiniambia Minwoi anakukosea heshima kwa kazi yako, Steve.
Si nikuulize
What did I do? I called Minwoi and I called you.
Biggie. Okay, Biggie, can I ask you a question?
Did you even reach out to me, Steve? Let's say tumekosana na wewe.
Yeah, si ukuje nikuulize.
Uli reach out kwa mimi, uli reach out kwangu ukiniambia Big Ustude anakutafuta.
Let me ask you a question. Siwache kushout ndio tuongee. Biggie, let me tell you.
Ndaongea na Moyo Richard jana mara mbili. Nimekaa huko mara 59.
No, mi hata hivyo unaona una react on something you have no idea.
Umenipigia hata simu, umetumia hata pesa ya kuniambia watu wanipatie coffee moto.
Nakunywa huko maji baridi na nini na mabaga huko ni kama tumbo yangu inataka kulipuliwa.
You are Bigi na Bigi, tulia na story ya jela. Bigi, nitakwambia hivi na I'm gonna mention names and because Bigi mimi kitu.
Then mention the name, Steve, because all along me I'm giving this blame to you.
Okay, let me tell you. Siusikize. Ah, sasa siusikize bro, siusikize then.
Msikizane. 001 to my guest.
Okay.
Hata nikaribu kufuza huyu buda boss kwangu pia anapiga hapa makelele kama amelipa rent. Mimi nimetoka jela ndakulala.
Sikiza.
Nani Big, hebu sikiza Steve tusikie side yake.
Bigi, wacha nikwambie.
Nasikiza, wacha Steve leo afunguke.
Bigi, let me tell you, mimi hii story nimekuwa na I was trying so hard to stay away from this story.
Yeah.
Bigi, wacha nikwambie, we might have differences, but mimi I'm not an animal. Sawa? We might have, and you know that. And na Bigi unajua hivyo. But let me tell you, when I hold on, okay, hold on, let me sawa.
Steve, I've been your friend. How many times have I defended you in your absence?
Mimi I was on the call na Hannah when before everything happened the first time. Unasikia? Tulikuwa kwa call na Hannah. And I'm gonna name names because kuna watu wengine hapa hivi it makes me look bad, but they can't even come defend me. Nimekuwa hapa natroliwa. Let me tell you, I was on the phone na Hannah. Na mimi nitakutumia hizo vitu zote uone. Tulikuwa na FaceTime.
Nitumie.
Nikaona phone inakuja napigiwa na Jamie. Sawa? Jamie akanipigia simu. Nikaambia Hannah, ebu na Jamie ananipigia, wacha nichukue hii simu. Nikachukua. The first thing Jamie aliniuliza, uko live? Nikasema hapana, siko live. Kaniambia uko na nani? Nikamwambia tuko na Hannah lakini ako amedrop.
Kwa simu.
Yeah. Akaniambia Steve, na kuambia unipromise usisema kitu. Nikamwambia ni nini? Akaniambia Bigi amepiga Pesh na Bigi amepelekwa jela na Pesh ako stranded. Nikamuuliza what the fuck? Akaniambia ya sijui nini imehappen, amemgonga Bigi, amechukuliwa na makarao, ameenda jela. Sawa. Akaniambia nimetuma mtu aende achukue Pesh. Nikamwambia okay sawa. Mimi nikaambia Jamie, and Jamie can tell you, and Biggie, you know you are told this story. Niliambia Jamie, I want to stay so far away from this story cause itanirudia. I swear to God, nilisema hivyo. Akaniambia don't tell anybody. Akaniambia hata sijaambia Kita ama Mary Joy Joy. Sawa. Akaniambia but nitakuupdate. Mimi nika hang up, nikapigia Hannah. Hannah was the first person niliambia, nikamwambia babe, usiambie mtu hii story, but Biggie ameshikwa sijui nini amepelekwa. But Hannah unajua aliniambiaje? I swear to my God, aliniambia Steve, usilete huyo dem kwa hiyo nyumba.
I wish ungesikiza Anna.
Sawa.
That was my prayer too.
So, okay, listen. Sasa sawa.
I'm listening. I'm listening. We're here.
Tukaenda sisi na sisi tukapiga story, tukaendelea story zetu. Then I got another call from Jamie again. Hannah nikamwambia wacha nichukue ni Jamie ananipigia. Jamie akanipigia akaniambia Steve, ule jamaa alikuwa ameenda kuchukua Biggie amefika hapo akapata makarau akahepa, sijui cause something to do with my papers.
No, aliogopa kunini ule the photo guy.
Akaniambia yes, the photo guy
She came to pick Pesh, but angeweza fika because aliona makarao akahepa.
aliona makarau akahepa. Jamie anaishi wapi?
Listen.
An hour away. Akaniambia "Steve, would it be okay uchukue mimi, I'm leaving the house but it's gonna take me a while." Na Pesha alikuwa hapo na akina Makarao, Makarao wanataka mahali yakwe aende. Akaniambia would it be okay uende uchukue Pesh na mimi na come, I'm on my way, by the time fike home nitakuwa hapo. Nikamwambia mimi Pesh mwambie anipigie simu. Guess mimi nimekuwa nimeblock Pesh. Pesh alinipigia na number different. I will show you the messages. Biggie, mimi I'm not you might think napenda.
She told me the truth. But listen, wewe utajua, sivyo utajua mimi hata mimi si mtu nini, you know me, I'm not, mimi si mtu wa ku, like I don't jump on issues and take advantage.
Lo, hold on, si wacha nikueleze sasa.
Paige told me the truth.
It's not advantage.
By the time she was trying to reach to you, skiza.
Let me tell you. Si hold on Biggie, basi wacha tilia nikueleze.
By the time she was trying to reach out to you, ulikuwa umemblock. That was true.
Yes. Yep.
Pesh aliniambia ukweli and I will not, I will take it to my grave with me. She told me the first person I contact was Jamie.
Yep.
Jamie akafanya nini? Jamie akamwambia for some akatoka ende kwake because ule Wambo, unakumbuka Wambo? Wambo alikuwa huko. That was her reason. She did not explain it vile unasema. But mimi nikakuja nika connect dots. Si kitu iliniudhi ni huyu dem amekuja kwako.
Oh, mm-hmm.
Mazi instead of watu mcontrol, unaelewa kuna ile misunderstanding that can happen to people that wamefuck. I mean, huyu ni mtu nimelala na yeye.
Hey, Biggie, hold on before tufike hapo. Let me tell you.
Aha, go ahead.
When sasa Pesha alinipigia na namba ingine na hata alinitext akasema hi, nikamuuliza hi, akasema Because ilionyesha hapo, unajua saa inaonyesha ni Pesh. Akaniuliza, "How are you? Are you home?" Nikasema, "Yeah." Akaniambia nipige, ni urgent. I will send you the message. Nikampigia, akaniambia Biggie amenigonga alafu ameenda hosi, unaweza nichukua? Akina Jamie wananikujia. Nikamwambia unajua mimi na Biggie hatuelewani. Hata yeye nikamwambia mimi nilikuwa nimekublock, but when she needed some help at that point, unaona, nikamwambia mi nakuchukua, lakini Jamie wakikujia nyi mnaenda nao. Guess what, by the time nienda nichukue Pesh, 'cause you know she was only 6 minutes away, by the time nifika kwa nyumba yangu, I went, as soon as we got to the house nilipigia Hana ndio awe hapo na hiyo phone. Pesh na Hana were on the phone the whole time and for about 40 minutes until Jamie akakuja. Sawa. When Jamie ilikuwa Jamie na huyo Wambo Kita alikuja, Rukaku akakuja na Joy Joy alikuwa hapo. Sawa. It wasn't at we were setting it up. We even told Pesh, skiza.
No, hapo Hapo ilishatoka kwa kuset up. Hapo ilishatoka kwa
And she was supposed to go with akina Jamie. Watu wakasema so tulianza kusema okay, Biggie ameenda jela. Udem akasema ana hotel. Tukamuuliza, tukasema there is four places unaweza kaa hapa, unaweza, because she was saying she's going back to Germany the next day. Akasema, nikasema unaweza enda kwa Joyjoy, unaweza kaa hapa, unaweza enda kwa kina Rukaku. Akasema kozi kwako ni close to the airport, I can stay here and then I go to the airport. Unaona, me, that's why she ended up. We made that decision to kina Jamie, and I'm so sad that mad that Jamie know this story, but she's pretending.
So are you saying Jamie alirusha both of us chini ya basi?
Jamie anajua hii story. Hata Jamie nilimtetesha kumwambia she should have kept me out of this.
Thank you for confirming it. That is what I wanted you to say because
She should have left me out of this. Wacha nikwambia Biggie, mimi nilikuwa nachukua Pesh 'cause I swear to God, let me ask you this, look at this situation. Sasa sema mimi Jamie anipigie nikatae kwenda kuchukua Pesh, alafu hapa watu wakuja waseme ati Steve aliitwa akakataa kwenda 'cause ati ako na different stuff. Unaona, people will still come here crucify me for shit because I did not pick her up. Sometimes we are human beings. I wasn't coming back. And when we got to my house tukiwa na kina kila hao watu wote wa Seattle, tulisema hatutaingia live. I swear we said it. And Pesh venye alikunywa akasema hapana, lazima niingie live niambie watu, na nikaambia Pesh, mi hata siwezi ingia na akaunti yangu. Nikamwambia ukitaka kuingia hiyo ni shauri yako, but watu watajua uko kwangu. Unaona, so mi unaweza niita nyoka. I swear to God, I don't have anything like
No, siwezi kuita Steve, I'm not hitting you. You're not listening to my point, man. You know what hurt me the most, Steve, ni me and you are buddies. As much as we disagree, Steve, there are places where umekosana na mimi na people are trolling you and I'm not joining the trail just because niko na hiyo vendetta. Kuna places zenye nimekuapproach, Steve, people have bad blood with you, but I'm like, yo, fuck. Steve, mimi with the moment nili set foot here nikitoka Florida, bro, you know I've been fighting your wars. That has nothing to do with me. Most of the times I've been taking bullets because of you. Nasema, you know what? This is my G. I'm not gonna fucking be a fish. Niseme ati oh because nimekosana na yeye. Kitu iliniudhi, udem amekuja kwako, Steve, in the midst of a situation whereby you as a man, you knew this could jeopardize my life living in the US.
The thing is, mimi si
First of all, watu wanaenda mwambia akuja danganya amepigwa. Mpaka naona the next day anakuwa coached, amekuja kwako Steve, udem anapiga sherehe na wewe, there is no injury. Steve, you can even ask her questions. I mean, hata kuexplain ni nini ilifanyika huko kwa Biggie. There was a small disagreement. Udem ameamka anasema nataka kwenda, nikamwambia fanya hivyo kama unataka kujitoa it's okay. Sikumfukuza, she decided to leave. Mimi nikasemaje, we enda kama umeamua kwenda. Nikaenda kufua 2 hours away. Unajua kwangu hakuna washer and dryer. Nimeenda nimefua 2 3 hours away. Kurudi bado akapata, nikamwambia, hey, kwani hujaenda? Akaniambia mtu alikuwa ananikujia anatoka mbali. Nikamwambia si unipatie basi address so that I can drop you there. Mimi niende shughuli zangu. Still bado the same thing. Ati sitaki ujue mahali naenda. But I'm like, yo, then if you're gonna be like this, kama utakuwa kwa nyumba yangu na we are still going to have back and forth, then utakuwa respectful. Unasikia? So when this whole thing happened, mimi nikija kutafutwa hapa na polisi and all that stuff, ningekuwa na rights by the if I wanted to run, ningekimbia because no scene, no explanation. Unasikia? But nikasema ah, wacha nione nini imefanyika. Mpaka udema akichukuliwa, hata nikichukuliwa hapa na makarao, nikauliza magava, is she gonna be okay? Ama you guys want me? Niza mwachia hii akayapa kwangu mpaka ajisort. By the time natoka jela ikiwa amepata pa kwenda. Because I knew the case was not big, sikuwa nimemfanyia anything ya maana. But kitu iliniudhi ni Steve, napata mazee live mkicheers naye after nimetoka jela the same night akisema vile sijui oh, yeye mtu akimguza anampeleka jela. But I'm like, this is the same person that I've helped Came to my house, was not paying bills.
Steve Nice. Steve Nice.
Yeah.
What Biggie ana feel that wewe ni rafiki yake and the moment Pesh alikuja kwako alifeel hiyo ulim betray as a friend.
Okay, so Biggie, let me ask you, if would you have been okay if they called me niseme hapana, huyu asikuja kwangu just because
Betrayal yani as a friend.
Steve, ungemwambia kitu moja yenye umeshinda ukiniambia Steve, there are places where the times that you've been asking me to chase people at your place, but tunaangalia the victims.
I should not have helped her out?
Unaona kama ule chali tulikuwa tuna amekuja na sisi kwako, tunajua huyu ako na gari yake, tunamuuliza, "Do you have a place to go to? Do you want?" We don't want to be accommodative to things that will bring us down based on friendship, knowing that huyu ni mtu amesha fuck up na best yako Steve. Mimi by the way, kitu moja ujuage, they will never be so just listen, just listen to my statement.
Okay, let me ask you let me ask you the same question. So juzi venye ulishikwa the second time,
Just listen to my last statement. There will never be a vendetta and enmity between me and you. You've come through for me in places that you don't know. Na nishaishinda nikishukuru hizo. Sema Joy Joy. Nitawacharaza hapa vile nyinyi nicharaza, but I don't keep anything to the heart. Hata jana by the way kidogo hivi ilikuwa 2 minutes nikupige simu nikwambie ukuje ni bail out because the bail thing was taking too long and I knew you could do it. Hata kama utakuja kunidai baadaye. Unasikia? Hiyo juzi ni mimi nilifanya makosa. Nilienda nikatolewa jela, nikaambiwa nisionekane na yeye tena. Mimi naye nyege zikaniwashawasha, nikafanya nini? Nikamtafuta. Akapatwa kwangu tukidinyana, nilitolewa. Polisi alifika hapa kama niko na suruali kwa nini? Niko mkunduwazi, tunadinyana. I could not deny that shit. But jela, you do what needs to be said.
so makosa yangu ni because I went nikamchukua.
Makosa yako ilikuwa ni Steve kwa kumaccommodate when she's putting me down. You as my friend not protecting me.
Exactly. Steve, Steve, that is the main problem wewe na Biki.
I mean, as in, hiyo bro inaitwa bro code, bro.
Ana feel betrayal.
Bro code. I mean bro code.
Betray.
Okay, let me ask you. Okay,
Ni kama
Bro code, yeah.
sawa.
story yangu na Winnie bro.
Okay, I get that. Let me ask you a question back.
Steve, story yako na Winnie nimekuwa straight up na wewe.
Sawa.
Mimi sikuwahi kudanganya na story na Winnie. I was telling you guys everything. Hata kama vile ni misjudge, I didn't give a fuck. But the only thing I did, Steve, I knew I told you guys the truth. What happened between me na Winnie. Steve, if I was this humanizer that everybody thinks I am, I would have done some nasty things and kuja ni play like I didn't know anything that was happening.
But okay, let me ask you, sawa. But let me ask you a question. So from what I saw a recording, Menace ni beshte yako. The same Menace beshte yako alikuwa anakuchangia, ni yeye alichukulia Uber Pesh. So would you feel the same way? Like he betrayed you, helping somebody who
Okay, let me tell you the truth. Let me tell you the truth. The last time I saw Pesh, Steve aliachwa kwa mlango yangu, polisi amenichukua asubuhi. I was worried because najua udem ajui how to move around the US. Unaelewa? She doesn't even have the Uber app.
Okay.
Mimi mpaka nikajaribu kuongea na Karao. Si ni majetu kia nyumba kayapo. Karao akasema no. Unajua Karao ameenda kudanganya leo kwa hiyo statement yao akisemaje ati walimpata akijificha kwa closet. Nobody was hiding. Me, I knew they were coming for me. I didn't just know what time it would be.
So kuchukulia Uber ni sawa, but mimi kuenda kumrescue because alikuwa stranded is not okay.
Unasikia? Like I said, sikujua ni Menace alimchukulia Uber. You're not getting the point. Sikujua ni Menace alimchukulia Uber. Of which hata kama it's Menace alimchukulia Uber hiyo, we will talk about it. But see, what I'm saying is this. Mimi I was fucking harder with you than I was fucking with Menace. Let us be honest. Mimi nilikuwa like, wewe ni mtu nimekuja kwa nyumba yako na Steve na watu wangu mazee.
Yeah, the Biggie, you know what you wacha nikwambie Biggie, even though I was celebrating bro, wacha nikwambie you crossed the line when you uliingiza mtoto wangu bro.
I came to your house with my fucking kids, bro. Mimi umekuja mpaka kwa corridor yenye nafanya kazi. Tumekunywa naye pombe huko huko nikishilivin. Kwa nyumba yenye watu walikuwa
I
Big Daddy,
wanasema napigwa na shock.
know, but Biggie, you
Daddy.
I was fucking harder with you than I was fucking with Menace and anybody else.
know what you did, Biggie. Wacha nikuulize, you knew when uli cross line when ulijua you mentioned my mtoto wangu na vitu ulisema and you know how
Steve. Mlinifinya. So mimi mlinifinya, mimi sijiongelele.
ulinifinya way before this story. So mi nikicelebrate see, like unaona. So me I was like, you know what? I'll get you. Okay, in I was like, you know what? Pia me I'll make you know that tumekosana.
So hebu nikuulize Steve, I live 6 minutes away from me. So if that day ningekuja tu na kisirani, let's say nimekuja nataka tu ujinga, nikuje kwako that day, would you call cops on me? Nikikuja tu nipige ni knock na Pesh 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 was in your house knowing that I'm coming for her.
No, me I would never call cops on you for what?
Would you call cops on my ass?
No, I would not. Why? Me, I would never call.
It's the same thing unajua. Unajua hata wewe mwenyewe ungekuja hapa kwangu, how many times tumekuwa na loud arguments kwa hizi nyumba, Steve? Hapa kwangu, kwa hii one bedroom yangu yenye haina place ya kusonga na kuenda nyuma.
And we've happened in under my house too. Hata who have I ever called cops?
We've been arguing loud arguments in the same places. That is the same thing, the same way I would have handled the same sentiment. Mimi siku understand two place. So mimi saizi kitu make sense. And I'll tell you this. Na sina story nyingine ya kusema. You were making it right that Jemima ndiye ameleta hizi kugonganisha because Jemima has been playing both sides. Ana ni kama ni best yangu, ni best yako na ni best ya udem, but huko anatoka kwa nini?
Kwa kugonganisha watu vichwa.
No, me I don't like gossip. Jemima anajua hii story zote and she knew she was coming to pick Pesh kwa nyumba yangu.
Okay. Okay. Jemima lied to me. Jemima ako hata kuniambia ilikuwa kwako. Na Pesha aliniambia kitu jana Pesha aliniambia juzi.
Alikuwa anajua, hata Pesha anajua, wote wanajua.
Pesha told me something that really surprised me.
No, they all knew that
Pesha aliniambia ati Jemima alikuja na nani na Wambui kwako. So this whole thing is making sense. So if Jemima brought Wambui to your place knowing that Pesh was there, she already knew what was going on. So alikuwa anajua the entire thing that was happening at that time.
Naweza hapo watu wawili tu. Mwenye ako kwa guest, hebu enda kwa Hana.
You're not helping anybody else.
Enda kwa Hana hapo hapo.
Fuck you.
But Steve, hapo hapo ndio hata mi nilifeel ulimbetray as a bro code, hiyo bro code hapo nayo mtu wangu.
You know what? It's okay. Mimi nimepata information yangu. Rachel,
I get that, but wacha nikwambie pia, like sometime I get the bro code thing, but wacha sometime, like, let's just be human, guys.
Hey.
Like huyu dem ati ako stranded, hata ana huyu dem, hata ni mimi nilikuwa namchukulia Uber, hata hizo mahosi alikuwa ananiambia, "Steve, nichukulie niende hapa, nichukulie nikuje hapa." And you know by Friday, hata it was like Friday morning, she was out of my house and gone. I have not
Rachel, Rachel, Rachel,
Ah, but the time
spoken to Pesh since then.
Rachel, let me tell you one thing.
Pesh alikuja hapo na ukamwalao, you were celebrating it.
Rachel, Rachel, let me tell you one thing. Rachel, hold on. Rachel, let me tell you. Rachel, let me tell you one thing.
Ulikuwa unasema Bigi lazima uoze ndani.
Rachel, let me tell you one thing. Rachel, let me tell you one thing.
Big Daddy huwezi giga, yani it was like you are celebrating it.
Rachel, let me Rachel, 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 hold on, hold on. That is not matter because it was not worth something kuozea ndani.
Let me talk.
Steve has been my guy.
Let me talk. Let me talk because I'm in Maldives and
Mimi nimekuwa na situation. Hold on one hour, ana one minute please.
Ana tulia
let not
Ana ndakupea mic. Ana ndakupea mic.
babe, si tulie dakika moja please, one second.
Ana ndakupatia microphone. Mimi nimekuwa position ya kudinya mademo wa Steve, of which nimepata an example na Winnie C, and I've told Steve there are days that I called him na nikamwambia, nilipigia Joy Joy kita, nikamwambia you guys talk to Winnie.
Mmoja ametuma
I mean, there are days that I would have done things. But ile mimi by the way, kitu moja mnijuage, mimi ni mtu niko na roho safi na I don't have betrayal in my blood. I swear to God. For me to come and turn against somebody, it takes me a lot. Hiyo ni kitu Mungu hata anajua. Mimi si mtu ndakuruka because tume disagree on opinion. No, najua people can disagree on opinion. But mimi sina ile roho ya tujui nimekosana na wewe nianze kutafutia makosa, nianze kusema what you No, I don't do those type of shit. You all know me, the fact with me. I'm not just a chameleon who will turn overnight because of a small disagreement. I will bear until the last minute that I cannot breathe.
We did, Biggie, you know, atuku, when was before his story, you knew we were not even talking for over a month. Mimi hata tujakuwa tukiongea, hatujaongea. Like what made you think like
Okay, hebu sema tulikosania nini? Mimi na tulikosania nini?
Biggie, nitasema hivi, you mentioned my name ukasema ati hata huyo Steve anaweza dinya huyo mtoto wake.
Where did this start from, Steve? Be logic, because me I like logics.
Ilianza ile tukiwa when you thought ati Biggie usitake niweke majina za watu hapa hivi.
Steve, kwanza wacha niseme ukweli. Mimi nitasema ukweli. Mimi saizi I don't fear anybody. Si umenipeleka jela mara mbili na ngoja kwenda mara tatu nifungwe huko miaka mzima.
Mimi nakupeleka jela nikiwa na nigai. Sasa wewe what the fuck, how would I benefit in any way?
Steve, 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 do you know do you know the last do you know hii kwenda jela ya mwisho somebody call cops on mimi mwenye ananijua akaniona kwa nyumba nikipiga sherehe.
Like you are looking at the wrong person, guy.
Mimi najiulizaje Recho? Nyumba ni yangu, nita kupiga sherehe kwa bush. Nitajificha na niko na place ya kupiga sherehe.
Na ndio nakuuliza, hebu sasa
They call cops on
Haungekuja kwa
hii story ati yenye
me.
kamera Big Daddy, it's okay.
ulikuja.
Haungekuja kwa kamera,
It's okay, hebu
Nilifuck up
mngefanya chini ya maji.
nikuulize Biggie, let me ask you Biggie.
Rachel, yes Rachel nilifuck up nikakuja. But nyumba ni yangu, mazee I'm living in my house, I'm paying rent there.
No, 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 no. But ulikuwa na court order, ungeobey court order, ungefanya chini ya maji Big Daddy.
Kotoda singe need kuobey. The Kenyans just need to mind their business and it will be cool. Watu wengi Kenya wanakosaniaga heshima, wanapigana. We ni mara ngapi mabibi na mabwana wamepigana mangumi, wamefura uso na bado wanarudi pamoja, wanalala kwa the same bed. They consult each other. Udi mara sikuwa nimempiga, nilimshtua tu kidogo hivi na nini na
Stop, don't even say those things.
selfie.
Don't usiseme ati whatever happened.
Anywho, what I'm saying is this point. Sitakuja hapa niongelelee vitu zenye I will not talk ill of you because I don't agree with you on opinion. That is not type of person I am. Mimi I will speak when necessary. But kitu moja ulifanya makosa kubwa Steve. I wish you'd have let this story slide. Uachane na huyu dem a struggle na kupata venye alikuwa anataka kwenda because saizi amekuwa, she was where she was because of the thing that she was lying. But umenipatia one more information that I needed. So Jemima ndiye amekuwa akitugonganisha vichwa hapa. I'm sorry if I ever wronged you and I have to know that these are the people that I need to cut off in my life. Wewe unajua vizuri hapa US it doesn't matter how much
So do you think mimi ati mimi naweza in your right mind Biggie, do you think mimi naweza chukua ati sijui mlikuwa na pesa?
Steve Nice tumeongea hapa sisi na Steve Nice tumeelewana Omondi.
Daddy, you were given a restraining order. You never listen.
Kwani Omondi unataka akili nyingine?
You were given a restraining order. You never listen. Wewe bado unaitwa.
Mwanamke unamdinya kwa nyumba.
Unaweza ongea, unaweza do you even know what restraining order means?
You are very desperate.
Wewe umbwa hii.
You are very desperate. You are given restraining order alafu unakuja kublame Steve Nice hapa.
You cannot even speak English 5 hours straight and you're busy here arguing with people that went to Harvard na nini na Oxford University, motherfucking man.
Why are you blaming Steve Nice? Why are you blaming Steve Nice for your own downfall? Why are you blaming Steve Nice for your own downfall? Wacha ujinga wewe. Wewe utarudi hapa Kenya.
Steve Nice is here explaining himself. Imagine wewe village elder na unakuja hapa na mdomo yako.
Utarudi hapa Kenya. Utarudi hapa Kenya, I'm telling you. They will deport you like a sack of maize.
Kenya nikikuja naishi vizuri kukushinda. Mimi sijawahi bibi yangu hajawahi bibi yangu hajawahi uza nudes ndio tukule.
Why are you blaming Steve Nice? Why are you blaming Steve? It is not about bibi yangu. I don't care. Why are you blaming Steve Nice?
Motherfucking wewe kichwa bomblo kichwa basi.
You are blaming Steve Nice for your own downfall.
Guogni.
Wewe ni fala bwana, wewe ni fala.
Chiegi uso nudes mondo miye opidhi go be ber. You are not supposed to be talking where men are talking bana.
Wewe ni fala, wewe ni fala ndugu yangu, wewe ni fala.
Na unashikwa hapo kinyonga kwa gari, unanyonga kwa bedi, unanyonga kwa mkorokoro ya gari.
Utarudi Kenya kama gunia ya kasava. Unafaa urudishwe Kenya kama gunia.
Motherfucking. Si ukuje nirudishe kama uko na mboro.
Steve Nice is very innocent. Wewe mambo yako imeenda mrama and then you want to blame Steve Nice.
Dogi ng'eny to okata chigo tamipidho. You cannot control your house and you want to control the village.
Why are you blaming Steve Nice?
How you even doing?
Why are you blaming Steve Nice for your own downfall?
Collins Buda boss.
Na kuuliza, why are you blaming Steve Nice for your own downfall?
Jan Collins no, Jan naguog no. Jan Collins no.
Hata mimi nilikuwa kwa court yako.
Collins ng'ama ong'eyi e TikTok kae ondoch meru ng'ony meru.
I was in court. Ukaambiwa vizuri you are not supposed to get close to Pesh.
Ibiro ga kae ikwawa na pesa imayoga mon pesa guogni.
Ujinga yako ikakurudisha kwa Pesh. Wewe ni takataka, wewe ni takataka bro.
Ng'ama ong'eyi guoka guoka.
Mimi naye sikufichangi.
An Buda boss. An Collins karom kode abiro goyi ngum.
Sikufichangi na sikuogopi. Umesikia?
Marach ng'ama who know you?
Sikuogopi na sikufichi. Wewe ni takataka.
Collins, who know you in the Kenyan TikTok, in the Kenyan setting?
Wewe ni takataka ya Amerika. Wewe ni takataka ya Amerika.
Who know the fuck you are?
Wewe ni takataka ya Amerika.
You dumbass. Ifuka pepe.
Ndio maana kina Minis wanakudiscuss kwa live wakicheka.
Karomo kode abiro goyi ngum marach.
Juu wewe ni fala.
Ondoch meru guoka guoka.
Wewe ni fala.
You're a dumb motherfucker.
Wewe Buda Boss kumamako.
You're a bitch ass nigga.
Wewe ni fala. Nyinyi wote mumesurround Big Daddy ni fala.
You're a ain't shit nigga. What do you do?
Kuna mtu alisema Big Daddy is surrounded by useless people.
You prey on women. What do you do?
You guys are very useless.
What do you do on women? You are prey. You're a women predator.
Maumbwa, you Big Daddy kumamako.
You're a woman eater.
Umesikia?
There's nothing good about you, damn Collins.
Big Daddy kumamako nani? We big nani Buda Boss?
You Collins, you're a fucking dumb woman eater.
Kumamako bro. Nyinyi mafala mnadanganya Big Daddy atarudishwa hapa Kenya.
You are a woman eater.
Atarudishwa hapa Kenya, si wadanganyi.
There's nothing good about you. Prey on women.
Atarudishwa hapa Kenya. Nyinyi mnamdanganya Big Daddy aje?
There's nothing good about you.
Atarudishwa hapa Kenya.
Eh, Collins bana, US ya nyanya yako atinarudishwa umbwa hii.
Big Daddy atarudishwa hapa Kenya. If you don't watch out.
Watu wadhani niliingia na mguu.
No, no,
Guogni.
Big Daddy
Ah,
no.
atarudishwa hapa Kenya.
ngoja, ngoja.
Nyinyi mnamdanganya aje? Simwambie Big
Wacha nimeongea na Steve.
Ndoch min gi
Daddy ukweli.
Wewe HannaHbenta, hebu mute huyu takataka huyu gasia takataka mnispo na analishwa na wanaume hapa TikTok na wanawake.
Hana akili. Koti inakuambia, koti inakuambia usirudi kwa mtu, alafu wewe unarudi kwa huyo mtu aje?
Motherfucking yeah.
Alafu you want to blame Steve Nice for your own downfall.
Wewe, let me talk to men.
Mama yako ndiye anarudishwa Kenya guogi.
Let me talk to real men.
You want to blame Steve Nice for your
Let me talk to real men.
Umbwa wewe.
own downfall. Kumanina.
No, Steve Nice is my friend bana.
Wewe tumia akili Big Daddy.
Na hata ujinga wako kidogo.
Wewe ni fala bwana.
Your small brain will never bring our friendship back, motherfucking.
Wewe ni fala. Why are you blaming Steve Nice for your own downfall?
Hold on, hold on. I'm not blaming Steve Nice. Me and Steve Nice, kama kuna akili yenye haifanyi kazi, we've squashed beef as men.
Why are you blaming Steve Nice for your own? Mimi sikuogopi. Wewe ni chokora ya Amerika, sikuogopi.
That's what real men do. Men talk to men. You don't shout like a bitch who's being fucked to get paid.
Wewe ni chokora bwana.
Unaongea na nani?
Hakuna venye unaweza kuja kublame.
Chokora ni wewe gasia hii.
Sijui you are blaming
Umbwa huyu.
Bibi yako anauza
Steve Nice.
Unaongea
Pesh was
kinembe
na huyu
stranded.
left, right and center,
umbwa huyu kichwa kubwa huyu.
Pesh Musau was stranded in America.
ananyonga na kila mtu. Tulia buda boss.
Uoe malaya.
Ulikuwa unataka aende wapi? Ulikuwa unataka aende wapi?
Wewe nani? Hebu
We Collins, who knows you?
Pesh was stranded.
Rachel, can you disconnect HannaHbenta nimalizane na nani na Steve?
Motherfucker, who know you?
Wewe ni fala. Mimi nakuambia ukweli bro.
I don't want to talk to this bitch.
Mimi
Umbwa, who know you?
Huyu ni mkono wa mtu akulipa mkono.
nakuambia ukweli. Hawa watu
Huyu
Ndoch meru ng'ama
wanakuogopa, mimi sikuogopi.
hapa na tu bed mos be. Ito be madho nyenyo.
Ananjo.
Mimi sikuogopi. Mimi nakuambia ukweli.
Ai, nani amesema nakuogopa?
Ana.
Wewe hauna chochote cha kuruagi na mimi bana.
Mimi nakuambia ukweli.
You can't even afford RAV4 nini hybrid.
Pesh was stranded. Ulikuwa unataka aende wapi? Hata Steve Nice hata ungemdinya mara 10.
Motherfucking wewe. Hata rent ya $1400 you cannot pay.
Hii ni chokora ya Amerika. Pesh was stranded. Pesh was stranded. Ulikuwa unataka aende wapi? Ulikuwa unataka Pesh aende wapi?
Ng'odho ni nyaka dhako watu wananyonga na bibi yako na uko hapa na nguvu za kuongelesha wanaume.
Ulikuwa unataka aende wapi?
Uko na akili mzuri wewe.
Ndio It's not about bibi yangu.
Tafuta pesa bana.
Unaongea na nani wewe?
I'm talking to you like a man.
Wewe ungekuwa umefungwa US ungefungwa miaka mzima.
Ulikuwa unataka pesa aende wapi?
Shukisha mkundu yako huko refu.
Ulikuwa unataka pesa aende wapi?
Ah, Rachel uko refu mwanaume.
Unachangiwa TikTok na uko Amerika.
Mimi I want to talk to Steve Nice ni clarify.
Unachangiwa na uko Amerika aje? Unachangiwa TikTok na uko Amerika.
Wewe nilikuchangia na uko Kenya ulichangiwa aje? Kwani ongeza
You want to
Nani?
400,000?
clarify what? What do you want to clarify?
Omondi, wacha nitoke.
Wewe kama ingekuwa TikTok wewe.
Guo ni termo de, bed more, bed more.
You want to clarify?
Wewe.
I don't think Steve. Me, I don't want to talk to that motherfucking.
Aya, hebu hata mimi nataka kuongea na Steve.
Can you just walking away? You're
Aya, sawa.
Wacheni nani Steve Nice amalizane na Big Daddy basi.
too much. Well, Steve, listen to me, Steve. Me, I swear to God, me, you've been my bro, and I still fucking glad that you may clarify this story.
You guys are friends.
So nimejua hapa Jemima ndiye alitugonganisha vichwa, and I'm so not happy that she did this because Jemima had stayed with my son for almost a whole month when the mother was away. No. And kuna vitu, kuna other evidences nimegather. If this was coming from Jemima, I swear to God, I'm going to be very pissed off at her na nitam call out. I don't have to do it on social media, but this was wrong. She didn't have to knock us I understand that. All of us were pissed off. It's okay. We can all rise with that.
Huyu Jemima, Jemima amekuwa hapa kwa guest, ako wapi?
Nadia, huyu Nadia wacha kunipigia simu please. Ni huyu mtu ananipigia simu, anashinda akinipigia simu. Sawa, mimi okay, yeah, maybe I
Mi niko na swali. Big Daddy, ulikuwa unataka mabibi zako wote wakuwe the same spot kwa Jemima? Uko umeacha Wamboi huko, unataka Peshi pia aende huko?
No. No, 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 no. Sikiza
Big Daddy, wewe pia be nice to people who have supported you.
No, nani Dama sikiza. Dama, you came to bail me out today. Hata 48 hours jaisha. So Jemima ange hold on, hold on one minute, hold on one minute.
Hapana bana, Big Daddy, ai, siwezi kubali. Siwezi kubali ukanyage Jemima nikiwa alive.
Sikanyagi Jemima, Jemima nataka kumwambia ukweli, niko na facts.
Unataka kukanyaga Jemima juu ya nini? Ulikuwa unataka mabibi zako wote same spot.
So Jemima alikuwa na alikuwa na time ya kudrive all the way from Lesi akuje kwa Steve Nice, but she could not come for Pesh.
This is bullshit, Big Daddy. Be nice to people for once.
She could not come for Pesh. Angekujia Pesh mali Pesh alikuwa, but alikuwa na time ya kutoka huko mali alikuwa akuje kwa nini? Akuje kwa Steve Nice.
Kwa nini unataka mabibi zako
Do you know Jemima alicall Aluoch akiwa kwa Pesh, kwa Steve Nice akipretend that she was not there. Steve, unajua uko na hiyo information?
By the way,
Akipretend that she was not there. Steve, unajua uko na
Hey,
Si vizuri?
Dama manze usilete huyo dema hapa. Biggie
Dama anakuuliza Dama, Dama
Si vizuri bana, wacha nitoke hapa hivi.
disconnect Biggie just Dama please.
Toka.
Steve Nice, was Aluoch called when Jemima was at your place or not?
Yeah, she did call.
Did she not lie that nani that
I don't know what they were talking about, to be honest.
that Pesh was not there or not?
Sijui alikuwa anaongea story gani. Like I was trying to stay out of this.
Jemima alipiga Aluoch kama ako kwako, akaambia Aluoch ako kwako, akaambia Aluoch when Jemima
Big nani Biggie. Big Daddy.
Ndio hiyo Jemima.
umeshatugonganisha na watu wameturecord by the way.
Big Daddy.
Niko na loads of evidence that you've been gonganisha, umetugonganisha vichwa.
Big Daddy, I need you to listen. I did not call Aluoch.
You call Aluoch. Niko na evidence. Kama nadanganya Upesha afungue microphone aongee.
There is no way I could host Pesh and
Jemi, uko na nini echo?
Afungue microphone aongee.
Biggie, there is no way I could host Pesh.
Jemi, uko na echo.
Jemima, nimegather evidence zangu, wewe umetugonganisha vichwa and you did it so well by protecting your ass.
Listen, I need you to listen. Hakuna vile naweza host Pesh na nikuhostie Wambo at the same time.
I don't even need to address you. Me, I'm out of this conversation. Steve, I'm sorry. I'll apologize to you. Dama, you're still my friend. You came through. I know you will come through even if I call you the next time. But Steve, I'm sorry kukuingiza kwa hizi vita zote. I've known where I need to stand.
Bro, mimi let
Siko ubaya. Biggie
And hata huyo
me tell you.
tulisema
Page mwenye ako saizi kwa Damaris Obiero knows the truth. She can say it. We get played so well that nobody could even figure it out.
Well, Pesh, let Dama, let Nani, Dama, let Pesh say why the reason as to why she
Thank you so much
No, no, please don't talk to Pesh.
did not come to the house.
niplayiwa.
Don't ukiongea na Biggie, like you don't want to go back to jail because of this.
I'm not going back to jail, Steve, but I'm saying we've been played so fucking well.
Please.
And I figured this whole thing out.
And I was mad.
Hata jana nikitiwa polisi, mtu alinipigia mtu aliitia polisi alikuwa kwa Jemima.
Hata huyu Jemmy, I'm sorry to say this, but you know I even called you jana nikakwambia this is bullshit because
Do you even know the person that called me? Do you know the person that aliita cops alikuwa kwa Jemima, Steve?
What?
Ule dwanzi nilisaidia anaitwa Emma. Do you know she was the one who called cops on me akisema ati sijui ati akona, how do you call it? Akona, how do you tell the cops that thing? There's a word that they use.
Oh, like protection order.
It's Spot something, not protection. You say that you uko na like a spotlight or something. What is that thing said? It's a spotlight thing. It's like a uko na
You cannot even blame yourself. Wewe ndio ulikiuka sheria. Wewe ndio uliruka
Kukiuka sheria Dama, hata wewe umekiuka
Anonymous tip.
court order.
sheria mara mingi Dama, please don't get involved. Please. Can you just don't get involved in this?
Like anonymous tip.
When you give a tip, yes. See, when you give a tip, cop alijicontradict. Nikamuuliza, who gave you a tip? Akaniambia, she said she doesn't want to be anonymous. But I'm like, she said, really? And you don't want to be anonymous. If you have identified yourself as anonymous, Steve, you don't specify your gender, whether you are he or she, he, them, or whatever the case. Hapo ndo nilijua nimekuwa played. Plus, the same Jemima anajua vizuri. Hii story ananiambia anapiga side yake. Mimi story natoa kwa watu wengine ni side zao. So Jemima, kitu umeniconfirmia Steve saizi, you confirm that Jemima lied to you the same way she lied to me, akiniambia alikata pesa ende kwake because alikuwa na nani? Alikuwa na demo wangu. Demo mwenye sikuwa na date at that point. The same person mwenye anasema alikwambia uchukue huu dem, wewe ulisema ulitolewa kwako.
Me, they called me from home na nikamwambia I'm gonna stay so far away. Akaniambia endo mchukue and I will send you message. I'm on my way in 40 about 45 minutes before, after tumefika.
Steve, this lady, this lady, this lady, Steve Pesh alitafuta huyu dem before that whole thing. Akamwambia nikuje kwako. Akamwambia huwezi kuja kwangu. Hakumpatia reasons. Sasa hizo kwa na Wambo. But when I find out that yeye na Wambo wako kwako, how?
The fuck would I not get confused?
We Big Daddy, when will you take responsibility, accountability?
Ah, we nawe shukisha mkundu uko chini na uko na mboro na uko na kumo, nataka kuteka accountabilities kwa issues zenye zinahusu men and men alone. Choku, enda place wanawake wenye wametoa kuma wako, motherfucking wewe. Accountability I'll only take when it goes to your ass. Ama you decide whether you want to be a man or a woman, motherfucking. So Steve, when you say that this whole thing was being played between two of us, that is where real is. And by then nakupigia simu nimeattend. Mimi sijai kublock. I'll call you and we'll talk about it and I'll explain every detail to understand what I'm saying. That is it, and I'm done, Rachel, with this conversation. Mroja Rojo kunilea hapa without me being available, I'm getting fucking mad, Rachel, at you. Ila nilikuja hapa kuexplain, nimemalizana na Steve.
Biggie.
Steve, I'm very sorry if I said anything, but ndakupigia. I swear to God, Steve, I'll give you things that you will not believe, that your friends are the same things doing those things for you. On God.
Same thing. Same, and that's why I've been staying so far
Basi
On
from
nyinyi
fucking God.
that Friday.
nyinyi as friends mnagonganishwa na
Tunagonganishwa Rachel na mabeshti.
your friends sasa.
Hao watu wanaturecord, tunaenda kwa nyumba zao kupiga sherehe wanaturecord.
Umeona?
They're recording every fucking event that is taking place. Kila mahali ni kamera we've been recorded everywhere. They have evidence waiting to use against us. Hao ndo tunapigwa nyumba. Mimi narudishwa kwa cell na mtu yenye ako kwa live. How would cops know that niko kwa TikTok? Do cops follow TikTok nini?
Big Daddy, Big Daddy, one minute. Hii nayo mmegonganishwa.
Ah, we sina one minute yako wewe na wewe mwenyewe. Mimi hata Rachel, I'm gone. I don't want to be discussed here, Rachel, please.
Okay.
I'm out.
Sawa, bye Rachel.
I'll call you, Steve.
Sawa.
Why Steve Nice? Steve Nice. Ewe. Shukeni chini, shukeni. Waende. Cha tuone mwenye ako Maldives. Maldives ako wapi? Maldives sasa. Cha tuone Maldives akirukaruka ka popcorn.
Haraka haraka hivyo. Enda uringe Maldives. Wale wanasema anaenda anaringa. Enda uringe Maldives tukutabue.
Turinge, turinge. Hebu enda kwa maji, nilikuwa naona ukifanya fanya matako hivi nafanya. Nimefanya. Ulikuwa unarukaruka huko.
Rachel, what are you wearing?
Anajifunika umbrella.
Unajifunika aje umbrella ati hivi?
Haeze Munda.
We pia we wacha ufala wewe. Unajifunika aje umbrella kwa shade?
No, I'm just passing the message where I am. Greetings, Hannah. Haeze Munda. Haeze Munda. I'm just passing a message.
Omondi.
Akabadilisha mpaka accent.
Wewe Omondi umepotelea wapi hadi tunashindwa uko wapi? Are you okay?
No, I have been sick, but sometimes it is worth taking a break. Unajua me, I don't depend on TikTok. So yeah, sometimes it was tough, so I took a break. Nimekuwa mgonjwa now I think a week, but I'm okay.
Eh, pole. Mimi live yangu alikuwa ananiuliza is Omondi okay?
So umejua umejua Rachel, Rachel, umejua TikTok you're always alone.
Omondi okay? Omondi okay?
When problems face you or when you are sick or something, you're always alone. TikTok will not help you.
Yeah.
Sometimes it is wise unachukua break, una sort out vitu zako alafu you come back later.
Yeah, so Hannah, ulikuwa una try kutuonyesha nini? Hebu tuonyeshe Maldives.
I was just trying to pass a message where I am.
Okay.
Yeah.
Are you enjoying?
Yeah, I'm enjoying. You can see I'm enjoying.
Okay. Enjoy, baby girl.
You know, it's not easy.
But yes, you know.
Oh, thank you, Zemunda. Thank you.
Anaitwa Zamunda, not Zemunda. Zamunda.
My friend, when you go to Maldives, huwezi sema Zamunda aje?
You said
Ah! Omondi will support.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.